John was recalled.
Iwapo Yohana aliitwa tena
John, in the book of the Revelation of John, the book of Revelation chapter 4,
katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 1, Yohana anaitwa, njoo hapa juu
verse 1, John is recalled. Come up here, that I may show you what's about to happen on that earth.
ili kwamba nipate kukuonyesha kile ambacho ki karibu kutendeka katika ulimwengu huo.
And the church also is about to be recalled.
Na kanisa pia liko karibu kuitwa.
How should we prepare for it?
Je, ni vipi tunapaswa kujiandaa?
Because for John, it is what Swahili people call ghafla bin vu.
Kwa sababu kwa Yohana ni kile ambacho Waswahili wanaita ghafla bin vu.
All of a sudden, unexpected, unannounced, unthought of, at an hour that he least expected.
Ghafla bin vu, pasipo kutarajia, pasipo kutangazwa, pasipo hata kutarajiwa, kwa wakati ambapo hakutarajia kabisa.
Heaven opened, and the voice said, come up here.
Kisha mbingu zikafunguka, ndipo na sauti ikasema, njoo hapa juu.
How about you?
Je, vipi kuhusiana na wewe?
How ought you to prepare?
Jinsi gani wapaswa kujiandaa?
First Thessalonians, blessed people.
Wathesalonike wa kwanza, watu wabarikiwa.
What is the message? First Thessalonians, how do we prepare?
Ujumbe ni upi? Je, ni vipi twapaswa kujiandaa?
How does the Bible tell, how does the Lord tell the church to prepare? How did he tell the church to prepare?
Ni vipi ambavyo Bwana aliliambia kanisa kujiandaa?
First Thessalonians chapter 5, verses 2 and 3.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3.
I can read from verse 1, it's very powerful.
Ninaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, ni ya nguvu.
Now, brothers and sisters, about the times and the dates,
Basi ndugu zangu na dada zangu, kwa habari na nyakati ya majira, kwa ajili ya nini?
for what? For going back home.
Ya kurudi nyumbani.
They were also caught up in that scenario of asking, we like it. This thing you're talking about is good. This kingdom where our kingdom where we are returning is good.
Pia wao
So to tell us, when is the date so we can prepare?
nao pia walipatikana katika hali hii ambayo walikuwa wanasema ya kwamba tunapenda, tunaipenda.
Haya yote umesema tumependezwa nayo sana.
Haya yote ambayo umesema tumependezwa nayo sana.
Tunataka twende sasa kwa hiyo ufalme umesema. We want to go back to that kingdom you're talking about.
Tunataka tuende sasa katika huo ufalme ambao umesema.
But tell us, when will it be? What will be the dates and the time so we can prepare well?
Lakini tuambie, je, itakuwa wakati upi, majira gani na nyakati zipi, ili kwamba tukapate kujiandaa vyema,
So that we may not remain. I don't want to remain.
ili kwamba tusije tukabaki. Sitaki kubaki.
And then the answer came like this.
Kisha jibu likakuja namna hii kutoka hapo.
How to prepare. He said, now brothers
Anasema, basi ndugu na dada, kwa habari za nyakati na majira
and sisters, about times and dates, we did not need to write to you.
hatuna haja ya kuwaandikia,
For you know very well that the day of the Lord will come like a thief
kwa kuwa mnajua vyema kabisa ya kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwivi ajapo usiku.
in the middle of the night. While people are saying peace and safety,
Wakati watu wanaposema kuna amani na usalama,
all of a sudden the tribulation, destruction will come upon them suddenly.
ghafla bin vu, dhiki, maangamizi itawajia ghafla,
As labor pains of a pregnant woman,
kama vile utungu mjiavyo mwanamke mwenye mimba, wala hawatatoroka.
and they will not escape. Why?
Ai,
How do we prepare for this sudden recall? You have been called back home as a church.
je, ni vipi tunavyojiandaa kwa ajili ya huku kuitwa kwa kighafla nyumbani?
He's saying, all of a sudden, at an hour you least expect,
Anasema ghafla bin vu, kwa wakati usiotarajia, kama mwizi.
like a thief, because I know the thieves, they come at an hour you least expect.
Kwa sababu ninajua ya kwamba wezi huja kwa wakati ambapo humtarajii.
Meaning, therefore, he's imploring you
Kumaanisha kwamba kwa hivyo anakuhimiza
to be ready all the time.
uwe tayari kila wakati.
He's saying if going into that kingdom is righteousness,
Anasema kwamba iwapo kuingia katika ufalme huo ni uhaki,
if you need holiness to enter that kingdom,
iwapo unahitaji utakatifu kuingia katika ufalme huo,
then you have to be righteous and holy all the time, so that when you are recalled, you are ready.
basi unahitaji kuwa mwenye haki na mtakatifu kila wakati, ili kwamba utakapoitwa uwe tayari kwa wakati ambao hukutarajia kabisa.
At an hour you least expect. Hallelujah.
Haleluya!